Karibu katika Mshike Mshike Viwanjani, nami Philip Cyprian. Na usiku basi kuna mambo kadhaa ambayo utaweza kuyashuhudia kama ambavyo umeweza kuyasikia ama kuyaona katika muktasari wa habari zetu. Tuanze moja kwa moja na masuala ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Imesema itahakikisha inaongeza uangalizi katika mechi za mwisho za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ofisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi hapa nchini Boniface Wambura amesema uangalizi huo utawekewa mkazo zaidi katika mechi ambazo zinaathiri ama zinapata athari kwa timu kushuka daraja pia kutoa ubingwa.
Tutakwenda kucheza, ndio tutakwenda mechi za mwisho mwisho, maana yake tunaongeza uangalizi kuhakikisha kwamba administration ya mechi au mechi organization inakuwa kwa mujibu wa taratibu au katika kiwango ambacho tunakihitaji ili siku ya mwisho tumalize ligi salama. Kwa hiyo tunasisitiza tu timu, hasa management za timu, kwamba tunakwenda mwisho. Kama tumeshakula ng'ombe mzima na tumebakiza mkia, twende tuumalize tu, na ni matarajio yetu kwamba tutamaliza ligi salama. Wale ambao watabahatika kurudi ligi daraja la kwanza watarudi, wale wanaokwenda kwenye playoff tunawasisitiza tu wajiandae. Kwa hiyo playoff za daraja la kwanza zimeshaanza, zinasubiri tu tumalize, wasubiri watu wa Premier League kwa ajili ya playoff, kwa maana wale namba 17 na 18. Na wakati wote tutatangaza exactly mechi zinaanzia wapi na zinachezwa lini.
Wakati huo bodi ya ligi imesema licha ya baadhi ya timu kuwa na viporo vya mechi kadhaa msimu huu wa ligi kuu, ni lazima imalizike ligi hiyo Mei 28 mwaka huu, na mchezo wa Simba na Ndanda utachezwa Mei 19 badala ya Mei 18 kama inavyoainishwa.
Tunaendelea na ligi vizuri kwa maana ya mechi hizo za viporo tunakwenda nazo vizuri. Kwa hiyo bila shaka tarehe 28 tutamaliza ligi kuu na bingwa atakuwa amejulikana. Kwa hiyo ratiba ni kama tulivyoitoa mara ya mwisho. Hiyo mechi unayozungumzia ya Simba na Ndanda, mechi iko tarehe 19, sio tarehe 18. Of course awali ilikuwa hapo tarehe 18, lakini tulifanya marekebisho tangu mwezi uliopita. Kwa hiyo mechi iko Jumapili uwanja wa Uhuru saa 10 kamili jioni.
Kocha mkuu wa timu ya Biashara United Mara Amri Saidi amesema baada ya kupoteza mchezo dhidi ya timu ya Alliance FC kwa mabao 2-1, kwa sasa nguvu zake zote na wachezaji wake wanazielekeza katika mchezo unaofuata utakaochezwa siku ya tarehe 20 ya mwezi huu na dhidi ya timu ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Karume huko Musoma. Amri Saidi ameeleza kuwa kwa sasa kazi kubwa ilikuwa ni kuwarejesha wachezaji katika hali yao ya kawaida baada ya mchezo huo, huku akisikitika kuwakosa baadhi ya mabeki wake ambao wanatumia adhabu ya kadi nyekundu katika michezo tofauti tofauti.
Tumeshambulia, tumetengeneza nafasi, tumeweza kutumia nafasi moja. Wale Alliance wamepata nafasi ya goli mbili, nasema sio mbaya, wamezitumia vizuri. Makosa ambayo tumeyafanya sisi wenyewe Biashara, hususan idara yangu ya ulinzi. Lakini kwa upande wa uchezeshaji mimi naweza nikasema kwamba mechi ilichezeshwa vizuri, lakini nafikiri mwamuzi Lukia Jonasia bado nafikiri kidogo anatikisika tikisika, kwa sababu niliweza kutengeneza hata penalty zisizoweza kama kupungua kama tatu, lakini hakutaka kunigaia haki yangu, haki ya kimsingi ambayo klabu yangu ilikuwa inahitaji pia tuipate. Nafikiri labda kwa sababu yeye ni mtaalamu wa sheria na nini anaweza kujua, lakini nafikiri ajaribu kidogo kujirekebisha, kwa sababu vitu kama hivi vinaleta lugha tata kwa upande mwingine kwa washabiki na wadau wa soka.
Ninawahakikishia wanamara na wapenzi wa Biashara United kwa kupoteza mchezo sio mwisho wa kusema kwamba Biashara United imeshuka daraja. Ninaomba niwahakikishie Biashara United Mara haiwezi kushuka daraja kwa sababu bado tuna michezo mitatu, lakini tuna mchezo muhimu sana utakaochezwa siku ya Jumatatu hapa nyumbani Musoma na Ruvu Shooting.
Haya mambo ya ligi kuu soka Tanzania Bara. Tuelekee katika fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo itachezwa Juni mosi mwaka huu kwa kuzikutanisha Azam FC na Lipuli FC huko mkoani Lindi. Bodi ya ligi imesema inatarajia kuona fainali bora kabisa katika mchezo huo utakaoonyeshwa mbashara na channel za Azam Sports 2 iliyopo ndani ya kingamuzi cha Azam TV.
Tarajia itakuwa ni fainali nzuri, ni fainali nzuri kwa maana ya Mimi mwenyewe nilipata bahati ya kushuhudia fainali iliyopita, nafikiri ilikuwa ya Mtibwa Sugar na Singida United. Ilikuwa ni fainali nzuri, ilichezwa Arusha, mpira ulikuwa kiwango kizuri cha hali ya juu, na ni matarajio yetu vile vile au matarajio yangu kwamba hata hiyo fainali ambayo tunakwenda kucheza Lindi itakuwa kwenye kiwango cha juu, na historia ambayo inakwenda kuwekwa kwenye Azam Sports Federation Cup toka ianzishwe ni kwamba mabingwa, hakuna mtu ambaye amechukua kombe mara mbili. Kwa hiyo na hii fainali inawakutanisha Azam na Lipuli. Kwa hiyo tunatarajia hapo vile vile timu yoyote, mimi ukiniuliza timu yoyote naipa nafasi ya kushinda hilo kombe. Kwa hiyo natarajia mechi itakuwa ni ngumu na ya upinzani wa hali ya juu. Ukiona timu ambazo zimeingia kwenye fainali ni timu zile zisizokuwa na majina makubwa. Kwa hiyo kinachotarajiwa pale kwa washabiki, na mimi nawahamasisha watu wa Lindi wajitokeze waende wakaone mpira. Kitakachoonekana pale itakuwa ni mpira kabisa ule wenyewe bila mikanganyiko au migongano ya nje ya uwanja, kwa maana ya ushabiki. Timu ina supporters wanatoka wanaamini kabisa kwamba mechi ni ya kwao, lakini mwisho wa siku dakika 90 zitaamua. Zisipoamua watakwenda kwenye extra, wasipoona extra watakuja kumalizia kwenye mikwaju ya penalty.
Na basi ni mchezo wa Juni mosi mwaka huu wa fainali ya FA Azam Sports Federation Cup kati ya Azam FC watacheza na Lipuli katika mchezo wa fainali kuelekea katika mechi ya hisani ya kuchangia watoto wanaoishi mazingira magumu na vifaa vya elimu kwa mwaka 2019 kati ya timu ya Mbwana Samatta na timu ya msanii wa kizazi kipya Ali Kiba. Wasemaji wa timu Samatta na timu Kiba wamekutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuzungumzia mtanange huo utakaochezwa Juni 2 mwaka huu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kuonyeshwa mbashara na Azam Sports 2. Haji Manara, msemaji wa timu Samatta, amemtambia Sudi Brown, msemaji wa timu Kiba, kwamba kutokana na mafanikio ya Samatta ataiongoza timu yake kushinda mechi hiyo inayoratibiwa chini ya taasisi ya Sama Kiba, na sasa wana kampeni yao Nifuate, huku wakiwataka Watanzania kujitokeza kwa wingi uwanjani kushuhudia mtanange huo.
Mtu pekee ameshinda ubingwa wa Afrika medali, mtu pekee kushinda ubingwa wa Ulaya, anakuja Sudi na hii dude lake anazungumza maneno gani? Mimi wakati aliponiambia bwana Sudi ndio msemaji wa timu Kiba, nikamwambia Samatta, sasa mbona mmeniwekea mtu jamani, si nitambox yule, mimi nishasema pilika mpira huko. Hebu mtafutieni watu wakorofi wakorofi. Sudi mwenyewe kazi yake umbea tu ataweza. Lakini so far tumeanza vizuri, tunachoomba wote kwa pamoja Watanzania tuwaunge mkono ndugu zetu Samatta na Ali Kiba. Huwezi kuwa star alafu urejeshi ustar wako kwa jamii. Yaani huwezi kuwa mtu maarufu alafu wewe jamii haifaidiki chochote na umaarufu wako. Yaani lazima umaarufu ule urejeshe returns zile kwa watu ambao unadhani wanahitaji kusaidiwa.
Lengo letu ni kwenda kuchangisha kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu, na ukizingatia tunaona kabisa mastaa wetu hawa masuperstar wanafanya jambo la kibinadamu, wanafanya jambo, wanaenzi mila na desturi za Watanzania za kupendana na kujaliana wakati wa changamoto. Umeona walipofanya clips ambazo ziliruka ya kile ambacho walikifanya mwaka jana kilituvutia sana mashilawadu na watu wengine. Umeona, kwa hiyo tunashauri sana vyombo vya habari vishiriki katika ku empower hii, kuripoti vizuri kuelekea katika hiyo mechi, ili watu wengi waweze kuja, watu wengi pia waweze kuchangia, kwa sababu viingilio vyote ambavyo vitapatikana siku hiyo vitarudi kwa wananchi.
Wakati huo kituo cha televisheni cha Azam TV kupitia chaneli yake Azam Sports 2 imethibitisha kurusha mubashara mechi hiyo ya hisani ya kampeni ya Nifuate yenye lengo la kuchangia watoto wanaoishi mazingira magumu na vifaa vya elimu. Hayo yameelezwa na mratibu wa michezo wa Azam TV Sasha Nela, ambaye alikuwepo pia kwenye mkutano huo na waandishi wa habari, na amewataka watazamaji kulipia mapema visimbuzi vyao ili wasikose uondo huo.
Tumefurahi sana kuungana na kampeni hii ya Nifuate kupitia Samakiba Foundation na Azam TV. Tutakuwepo tunarusha mechi hii live kupitia channel yetu Azam Sports 2 kuanzia saa 10 jioni tarehe 2 hiyo. So Kama mlikuwa mjalipa ving'amuzi vyenu, ndio muda mwafaka. Msije mkakosa uhondo wa mechi, mkabaki mnahadithiwa tu, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Lakini pia kama Haji alivyosema, kwa niaba ya Azam TV tungependa pia kumpongeza Bwana Samatta kwa kweli ametuweka on the map Tanzania. Lakini sio kwamba nimechagua timu, hapana.
Of course, sasa.
Sisi tungependa kumpongeza, na ni kwa kweli hili jambo ni jambo la kuigwa sana kwa kila mzalendo, hii foundation, na ingekuwa vizuri watu wengine pia wahamasike. Kumbukeni Azam Sports 2 tarehe 2 tunarusha mechi live. Karibuni sana sana sana.
Fainali ya kombe la FA ya England kati ya mabingwa wa EPL Manchester City na Watford itapigwa kesho kuanzia majira ya saa 1 jioni kwa saa za Afrika Mashariki na kurushwa mubashara na channel za Azam Sports 2 na Azam Sports HD. Hakikisha unalipia kisimbuzi chako hichi ili uweze kupata ama usipitwe na uondo huu wa mashindano haya makongwe ya soka duniani, ambapo mechi ya kesho kama kawaida itasindikizwa na matangazo ya lugha adhimu ya Kiswahili na Kiingereza. Kuelekea katika mechi hiyo, ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi amezungumzia kuhusiana na fursa hiyo ya kuweza kuangalia michezo hiyo.
Sisi bodi ya ligi tunajivunia au tunatoa shukrani kwa Azam TV kwa sababu ndio official broadcaster wa ligi kuu ya kwetu, lakini vile vile wamepata hiyo haki ya kuonyesha hiyo FA Cup. Kwa hiyo kwa wao kuipata hiyo kwetu sisi ni advantage kwa maana ya viongozi, wachezaji wanapata nafasi ya kujifunza, na binafsi natarajia kabisa mechi ya fainali ya Manchester City na Watford itakuwa ni mechi nzuri, pamoja na kwamba Manchester City wametoka kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya England, bado hiyo sio tiketi ya moja kwa moja kwamba wao wanaenda kushinda fainali. Kwa hiyo natarajia tutakuwa na fainali nzuri ambayo kikubwa upande wetu sisi nadhani itakuwa ni kujifunza hasa zaidi kwa wachezaji kwamba wakae wanapata fursa ya kuona hiyo mechi, waangalie, wajifunze, kuna kitu watakuwa wamekipata kwenye mechi, kwa sababu dakika 90 hawawezi kutoka hivi hivi.
Na basi tutarejea tena mara baada ya muda mfupi tu ambapo tunapata mapumziko na tutaendelea na taarifa hii ya FA, Emirates FA Cup ambayo kesho ndo fainali yake pale Uingereza. Karibu katika awamu nyingine tena la katika uchambuzi wa FA Cup. Fainali yake ni kwamba mechi ya fainali ya FA England hapa Azam Sports 2 na Azam Sports HD utaanza saa 12 kamili jioni. Kuelekea mchezo huo wa fainali ya kombe la FA hapo kesho, mashabiki wa soka mkoani Pwani nao wametoa maoni yao kuhusu mtanange huo.
Mechi ya kesho ya Man City na Watford, kiukweli yani na kihaki kabisa Man City hawezi kumwacha Watford kwa sababu Man City ni timu ambayo ina kila aina ya mchezaji. Kila aina ya mchezaji unayemtaka wa kubadilisha matokeo muda wowote na saa yoyote ile. Watford uwezo huo hana. Alafu tukumbuke pia Man City amemshinda Liverpool kwa mbinu zote alizoweza Liverpool kujitahidi kumshinda Man City, lakini ameshindwa. Ubingwa wa Uingereza amechukua nani? Amechukua Man City.
Najua Man City hapo anakufa Watford. Unaona? Katika ufaji wake, kwa sababu na yeye kidogo amekaa vizuri kwa kusajili timu zake, watu wake, umeona? Na vile vile atashambulia sana na kuwafunga Man City.
Mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu Watford hapo vizuri, Man City hapo vizuri. Kwa hiyo sisi tutaangalia tu mpira nani atashinda mwisho wa siku, lakini kwa mechi zote ziko vizuri, zina wachezaji wazuri na zimesajili vizuri.
Timu ya KRC Genk ya Ubelgiji anayochezea Mtanzania Mbwana Samatta usiku wa kuamkia leo imetoa ubingwa wa Ubelgiji, huku ikiwa ni mchezo mmoja tu umesalia mkononi, huku waziri wa michezo Dr. Mwakyembe akitoa pongezi kwa Samatta. Hii ni taarifa fupi tu ya Baraka Mpenja.
Ubingwa huo umekuja baada ya Genk kufikisha alama 51 Zilizotokana na sare ya bao 1-1 na Anderlecht, na sasa Genk imeingia moja kwa moja hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, na hii itakuwa rekodi kwa Samatta ya kuwa Mtanzania wa kwanza kufuzu hatua hiyo moja kwa moja. Kutokana na ubingwa huo, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amempongeza Samatta kwa ubingwa huo pamoja na kuongoza kwa ufungaji katika ligi kuu ya Ubelgiji hadi sasa akiwa na mabao 23. Wakati Samatta Samago Captain Diego akiongoza kwa mabao hayo 23, anayemfuatia akiwa na mabao 18 ni Hamdi Abaui wa klabu ya Zulte Waregem, na wote wamebakiza mchezo mmoja. Mwakyembe amesema Samatta amefanikiwa kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania, hivyo kwa vigezo vyovyote vile ni shujaa ambaye mchango wake katika kuitangaza Tanzania ni mkubwa na anastahili kuenziwa. Waziri Mwakyembe amesema wizara yake inajipanga kumpa Samatta mapokezi makubwa anayostahili na anawasiliana na Wizara ya Maliasili na Utalii kuona ni vipi Samatta anaweza kuwa balozi wa vivutio vya utalii vya Tanzania.
Katika hatua nyingine, serikali imesema mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Afrika Mashariki CECAFA yataanza kutimua vumbi jijini Dar es Salaam mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu na yatashirikisha nchi tano wanachama ikiwemo Tanzania, Zanzibar, Uganda, Kenya na Rwanda. Kauli hiyo ya serikali imetolewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe wakati akizungumza na wanahabari bungeni mjini Dodoma. Allen Silveri anayo taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Kwa mujibu wa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, mashindano haya ni ya kwanza katika ukanda huu wa Afrika na yameanzishwa kwa mujibu wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa haki za walemavu wa mwaka 2006 unaotaka walemavu kushiriki katika shughuli mbalimbali ikiwemo michezo.
Kwa hiyo wizara yangu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kama nilivyosema, kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, inawaomba wananchi wa Tanzania kuipa kamati hii ya wabunge ushirikiano wa kutosha katika maandalizi ya michuano hii ambayo kwa kweli inahitaji fedha nyingi na inahitaji vifaa vya kutosha.
Jamii yetu ya Watanzania inaenda kujifunza na kuona ni kwa jinsi gani watu wenye ulemavu wana vipaji vikubwa. Kuna siku nilikuwa naongea na Mheshimiwa Mwamoto akasema kwamba yeye mwenyewe alishindwa kucheza nao kwa jinsi ambavyo kwanza wana nguvu wanapokuwa wako uwanjani, kwa ni watu ambao wanaweza.
Kadhalika, Waziri Mwakyembe akagusia suala ambalo limekuwa likikwamisha serikali kushindwa kufanya maandalizi kabambe katika mashindano ya kidunia kutokana na vikwazo ambavyo vimewekwa na shirikisho la mpira Afrika CAF pamoja na FIFA.
Huwezi ukaanza kujitangaza bila kwanza kuingia makubaliano na chombo kilichoteuliwa na CAF na FIFA kupokea matangazo. Ndio mambo ya ajabu haya. Tulikuwa tuanze sisi hata mwezi wa sita wakasema kuna shirikisho linaloitwa Lagardere, jina la Kifaransa. Wao ndio walikuja wiki mbili kusema sasa hatuhitaji kwanza kuona tangazo lolote la kampuni ya mafuta kwa kilomita 2 kutoka kwenye uwanja wa Taifa ila Total. Ndio hayo, ndio mambo hayo. Sasa tunaweza kuilaumu nchi tu bila sababu. Ndio maana uliona uwanja wa Taifa hata tangazo tu la TTCL yaling'olewa yote. Usifikiri tuitaka kung'oa sisi. Walikuja wenyewe wakang'oa uwanja mzima ukapambwa na matangazo ya kwao.
Mwakyembe pia amewataka wanamichezo kote nchini kutoa ushirikiano kwa kamati ya wabunge ambayo imeundwa kwa ajili ya kuhamasisha michezo ya walemavu ambayo inatarajiwa kuanza kutimua vumbi mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu jijini Dar es Salaam. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Michuano ya Ramadhani Cup inaendelea hii leo kwenye uwanja wa JMK Park pale Kidongo Chekundu, ambapo saa 4 kamili usiku huu Afya FC itacheza na Skaba Scuba katika mchezo mkali kabisa. Mchezo mwingine wa pili utakuwa ni saa 5 usiku kati ya Risa Korosho itacheza na timu ya Nas FC. Usikose kufuatilia michezo hii kupitia channel ya 105 HD kuanzia saa 4 usiku huu. Ni HD ambapo tutaweza kuangalia kwa ung'avu kabisa kuelekea katika kuburudika na kusubiri daku. Hiyo ikiwa ni michezo ya Ramadhani ambayo inaendelea kwa hivi sasa na usiku huu. Tutoke huko tuelekee katika taarifa nyingine. Baraza la Michezo la Taifa BMT limethibitisha kwamba Tanzania itapeleka timu mbili tu za judo na riadha kwenye michezo ya Afrika itakayoanza Agosti 19 hadi 31 katika jiji la Rabat nchini Morocco. Kaimu katibu mkuu wa BMT Alex Mkeyenge ameeleza sababu kadhaa za timu nyingine za taifa kuachwa ikiwemo timu ya taifa ya ngumi na mpira wa miguu.
Lakini kwa swala la mashindano ya Afrika ni timu mbili tu, timu ya judo na timu itakayochagua wachezaji watakaotoka kwenye riadha basi. Wengine ambao hawakuwa na vigezo mpaka wakati huu tunawataka waendelee na mazoezi yao ili waweze washiriki mashindano mengine yaliyo katika ngazi za vyama vyao. Kwa hiyo that is the stand, na wanajua, sio kwamba hawajui, kwa sababu wakati tunakubaliana tunasomeana michezo itakayoshirikishwa katika michezo ya Afrika, tulikaa kikao humu ndani. Sifa kwamba tunataka timu gani iende, tulisomeana humu ndani na watu walijua. Najua tulikuwa na timu nzuri kwa mfano ya ngumi ingeweza kwenda, lakini timu ya ngumi ina sanction na huko juu. Kwa hiyo hao waendelee kufanya mazoezi, waendelee kufanya michezo mingine, lakini kwa All African Games hawatokwenda. Tulikuwa na timu nzuri sana ya mpira wa miguu, hawezi kwenda kwa sababu CAF tayari wametoa utaratibu. Timu zilizofanya vizuri 8 katika mashindano yao ndizo zitakazoshiriki katika yale mashindano.
Na basi kwa taarifa yetu tunafika tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Nikujuze tu hapo kesho ni siku nzuri sana ambapo tutaweza kushuhudia fainali ya kombe la FA inaitwa Emirates FA Cup ya kule Uingereza kati ya Manchester City dhidi ya Watford. Usikose kufuatilia mpambano huu ukiwa nyumbani sebuleni kwako kuanzia milango ya saa 12 kamili jioni. Siku njema.